Bwana, miongoni mwa wasanii ambao wamesema lazima tushiriki kwenye namna moja ama nyingine kuweza kumsindikiza msanii mwenzao MZEE WA MISUMALI Alidadi, ni mwanangu hapa Cheusi Media, mmoja kati ya washiriki ambao comment nyingi zinasema bwana, bila ya Cheusi mimi Mission Impossible siwezi kutazama. Nimewahi kukutana nayo hii. Mzee, unakuaje?
Kama
Mambo naenda?
mdogo mdogo mzee baba, tunapambana.
Mbona kinyonge sijakuzoea hivi?
Mimi niko sawa. Ya, mimi niko sawa.
Tukiacha umbea, nilikuwa nazungumza na Bonge dakika chache nyuma. Amesema mwanamume mwenye ndevu hatakiwi kuwa mbea. Nilimuuliza wewe na Cheusi nani ni mbea? Alishindwa kujibu kwamba mimi ni mbea ama Cheusi ni mbea, ila alichosema kwamba mwanaume mwenye ndevu ukiwa mbea inakuwa jao. Inakuumiza kiasi gani usikie kauli?
Yaani mimi kiukweli niseme kitu kimoja sawa. Kwa uhalisia wa maisha mimi sio mbea. Ila kwa uhalisia wa movie mimi ni mbea. Sasa sijajua Bonge amemaanisha kitu gani, uhalisia wa maisha ya kawaida au uhalisia kwenye movie.
Bonge ndio ndo mwanao sana na kujua in and out.
Na ndio maana nataka nijue Bonge kamaanisha kitu gani. Si umeelewa kitu? Kwa sababu Bonge asinichanganye akili yangu. Anajua kabisa bila mimi yeye hawezi kutoboa. Alafu sasa hivi anakuja kukuambia wewe eti mwanaume mwenye ndevu hataki kuwa mbea. Haya, yeye muda wote ananiulizia kuhusu habari, si aende iende karudi kaende kapiga kona kafanyaje? Aliuoga anatafuta vitu gani? Mimi ndio maana kuna muda sometimes michongo aga simpagi kwa sababu yule mtoto bado hajui kujishikilia.
Bonge.
Anatoa sana siri za kambi kama hivyo unavyoona. Atakuja kukwambiaje eti wewe mwanaume mwenye ndevu hataki kuwa mbea, si nini? Na kati hiyo ndio inamfanyia kula. Yeye anakulaje mpaka sasa hivi? Mafaili yanakamilika vipi kama hujafanya kitu cha umbea? Mafaili hayawezi kukamilika. Si umeelewa? Yeah.
Alidadi kwako ni mtu wa design gani?
Dadi tukiachilia habari ya mambo ya movie si nini, kimaisha mtaani mtaani, Alidadi mimi ni bro wangu, ni brother wangu. Yeah. Umeona? Na ndio maana alivyoniambia kwa kwamba siku ya leo ana nini, wazungu wanakuambiaje? Wazungu hiyo sasa Kiswahili eh?
Kumbukizi siku yake ya kuzaliwa.
Na hiyo Kiswahili kumbukizi ya siku ya kuzaliwa. Ila kuna kile neno fulani la Kiingereza lile wanasema nini? Ni nini party?
Happy birthday party.
Happy birthday party.
Au birthday party.
Nilikuwa ninachanganya hilo neno baba, na uliopoa wapi hilo?
Ndio natafuta.
Nilikuwa nalitafuta hatari kwenye mafaili yangu ilikuwa nimefutika. Yeah. Sasa kwa hiyo alivyoniambia bana leo ni siku yake kumbukizi ya kuzaliwa, bana unatakiwa uwepo. Nikasema basi hamna shida, mimi nitakuja. Popote tutasebenza, maisha yatafanyaje? Yataenda. Kwa hiyo mimi niseme tu nimtakie kila laheri katika maisha. Simeelewa, Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu, tuzidi kuwa ndugu na ndugu na ndugu, yani zaidi na zaidi. Simeelewa? Ya, hiyo ndio kitu ambacho mimi nazidi kumwambia azidi pia kupambana katika sanaa. Unajua sanaa ni ngumu eh? Ya, kila pakuchapo kizazi kipya kinazidi kufanyaje? Kuzaliwa. Kwa hiyo sije ukajiona wewe kama labda pengine ndo official Bongo Movie, hapana. Bado kuna watoto wanazaliwa kule, mtoto yuko tumboni bado ana kipaji. Yaani yuko tumboni mwa mama yake na bado ana kipaji.
Lakini ngwengwe yao.
Yaani mtoto anazaliwa pale Muhimbili, anatoka tu pale anaanza kuuliza swali. Kwani hapa ni Muhimbili au ni wapi? Ndio maana tayari ana kipaji chake toka tumboni.
Anamuuliza nani za Manesi?
Anamuuliza nesi. Hiyo kitu ipo sana hiyo. Kwa hiyo kuna maisha kama hayo, kwa hiyo nazidi kumwambiaga siku zote dadi, tuzidi kupambana. Game ni gumu. Yaani kibongo bongo game ni gumu. Yaani ukifikia hatua hadi watu mtaani wanakuita jina lako la kwenye movie, jua kabisa ni umeenda. Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia inabidi uzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si umeelewa? Kwa kila hatua inabidi umshukuru nani? Mwenyezi Mungu.
Mwambie sasa kamera ile pale, mwambie dadi.
Mimi dadi, kitu ambacho huwa nakwambia na nazidi kukirudia. Sote sisi ni wahangaikaji. Katika maisha hakuna kitu rahisi. Yaani kila unachokiona na kila aina yoyote ile ya kazi ni ngumu popote pale. Hakuna pesa inayopatikana kiurahisi wala hakuna maisha marahisi kuliko unavyofikiria wewe. Zidi kupambana mwanangu, na kuombea dua. Mwenyezi Mungu azidi kukupa maisha marefu, kila hii leo azidi kukutimizia ndoto zako. Yeah. Kwa lugha ya Kiingereza nasema happy birthday bro. Yes.
Tabia gani mbaya ambayo dadi anayo unatamani kupitia wewe aweze kubadilika?
Ya, Ni
Usimwogope, mchane tu mchane.
Haki ya Mungu, unapenda vile kuvichokonoa chokonoa eh. Kuna muda sometimes watu najiogopa kufika Msewe. Maisha yake bana, maisha yake.
No, anaweza kabadilika, alafu inaweza kawa ni njema zaidi kupitia wewe.
Unajua tabia ya mtu huwezi kuibadilisha, hata kama nitaiongea hapa kwamba eti mimi sipendagi tabia yake moja mbili tatu. Kama ni yake yake tu.
Na anaweza kabadilika, mbona unampotea tamaa?
Hamna babu, hiyo sio rekodi ya kutengeneza shape mzee. Watu wanatengeneza shape ndio wanaongeza mananili, umeelewa? Ila tabia huwezi kuibadilisha, huwezi kuikuza, huwezi kuiondoa katika uhalisia wa binadamu. Kwa hiyo siwezi kuongelea madhaifu yake hata kidogo. Siwezi.
Sawa, Mission Impossible msimu wa pili, kwa maana kwamba season 2 mmekuwa ni watu ambao mnabamba sana mtaani mzee wangu. Siri ya mafanikio ni nini?
Kwanza tunamshukuru mkurugenzi wetu Chado kwa akili Mwenyezi Mungu alizompa za kuzidi kuzalisha history, yani story tuseme, umeelewa? Kwa ukuaji wa ile story. Kwa hiyo pongezi nyingi ziende kwa nani? Kwa Chado. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia sikutegemea hata kama kutoka kuna msimu wa pili wa Mission Impossible. Nilijua tu labda pengine ni season 1 tayari imefanyaje, imeisha, tunaanza kazi nyingine. Umeelewa? Lakini tumefika hatua anasema kwamba tunaanza kupandisha season 2. Akasema kweli jamaa kajipanga. Na kama jinsi unavyofahamu mambo yake aga yaendaga kwa siri. Ya, amekaa Hasa mtu kutangaza sasa.
Sio mtu kutangaza. Sio waambie kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Hata kwa kusingiziwa.
Kwamba tayari siku lonunua gari ngoja waambie bwana nataka ninunue gari.
Hiyo baba tuliona tu chuma kinaingia, tukaanza kujiuliza kwa nini kichuma cha nani? Labda kuna mtu fulani anakuja nini kuulizia maji ya kunywa, labda pengine tumpe maji ya kunywa. Kumbe bana chuma nyumbani. Kwa hiyo jamaa I'm good, yuko vizuri katika akili yake ya. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia season 2 imefanyaje? Imepokelewa kwa ukubwa zaidi, yani zaidi tuseme. So umeelewa? Kwa ni jambo la kuendelea kumfanya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kumshukuru hata mwandishi wa pia wa hiyo nini story. Yeah, ni hivyo tu.
Kwa mara ya kwanza tangu nikufahamu CHEUSI kwenye Mission Impossible, umbea wako wote umefanikiwa sehemu moja tu. Bila shaka utakuwa unaikumbuka hiyo sehemu.
Mimi mambo yangu siku zote huwa nawaambiaga watu, unaweza usiniamini leo, kesho kaja kuniamini. Na siku zote nasemaga kwamba binadamu hakui siku moja. Kwa kila siku inavyozidi kwenda binadamu anafanyaje? Anazidi kukua. Kwa hiyo mimi leo nikija kuambia neno nilivyokuambia, pengine ukaenda kule ukakuta tofauti, unaweza ukaja kunilaumu. Ila kesho na kesho kutwa, si umeelewa? Ukaja kulipata ile janga utakumbuka niliwahi kukuambia neno fulani. Ndio maana wahenga anakuambia kwamba la kuambiwa changanya na la kwako. Yeah, ni hivyo tu.
Lakini unakumbuka hiyo sehemu ambayo ulifanikiwa.
Na nilifanikiwa, hata mimi nimshukuru Mungu. Nilimshukuru Mungu, lakini kwa upande wa pili niliharibu kwa design, lakini nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mara ya kwanza ujumbe wangu umenyooka. Na ndo mpaka leo hicho kitu kinamtesa ndugu yangu Chado, bado hajakaa sawa kiakili. Au muoni?
Anateseka.
Anateseka, unamuona kabisa anahangaika. Anahangaika. Lakini mimi nikamwambia usiteseke sana, kwa sababu wanasemaga kuwa kwamba katika maisha ukiona mwanamke anachepuka, basi huyo hajakupenda, amempenda yule aliyemchepukia. Hivyo basi haitaki kumpiga. Unamuacha, unamwambia nenda kwa huyo uliyempenda.
Kwa huyo uliompenda.
Unajua mwanamke ni ana akili sana.
Of course.
Ya, mwanamke paka anachepuka, jua kaona una madhaifu. Ila kama umekamilika haiwezi kuchepuka. Unajua hilo kwanza?
Najua.
Yeah. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu mpaka unamuona yule kidemjao kachepuka, kaenda kwa Mwarabu wa Msewe. Labda wewe ndio sio Mwarabu.
Wala mzee.
Alipenda manywele nywele fulani ya Samsoni. Unajua Samsoni wewe?
Vilasta vile.
So, hapo pale pale na ndiye akaja kugeuka nani? Nani niseme huyo Najima akaja kugeuka Delila. Yule Mwarabu wa Msewe unywele umetiririka mpaka Mangala Chado ana unywele, una kwa nini sende huko pana kwa penye minywele nywele wenda na mimi nitapata mtoto.
Lakini ukitazama vile Najma akimwangalia Mwarabu wa Msewe, akimwangalia Chado, yupo unahisi ni sahihi kwake vile kwa macho tu, kwa muonekano wa nje?
Yule Mwarabu wa Msewe kaja vibaya.
Vibaya.
Yule kaja vibaya. Kwa sababu nakwambia kaja vibaya,
Kabaka. Au?
yule bwana alitumia mchezo unaitwa 442. Alama na 442. Na mwanamke siku ya kwanza aga ni mgumu. Nadhani hata wewe mwenyewe unajua, hata ukitongoza mwanamke leo, siku hiyo hiyo kwenda kupumzika naye kitandani huwa ni mtihani. Ila ukishamaliza kupumzika naye ile siku inayokuja kufuata ni mseleleko. Yeah. Kwa yule bwana aliona kwa mtoto nikampigishe mtungi huyu.
Yaani jamaa alipiga mchezo wa 4-4-2. Hakutaka mambo yawe mengi kwa sababu ni jamaa alijua kabisa hapa nikihangaika kutongoza mtaa kwa mtaa, jicho kwa jicho, hawezi kukubali. Kwa hiyo kapigishwa mtungi wake pale mtoto mtungi umemjaa na hajawahi mambo kama hayo, sijui kama aliwahi, anajua mwenyewe na maisha yake, kana kujaa kwenye 18. Poa. Mwarabu wa msewe. Imeisha hiyo.
Lakini wewe unaumizwa vile ambavyo Chado anaumia au unafurahia?
Mimi naumia kidogo kwa mbali nafurahia kwa sababu mimi Chado nishaye kumwambiaga toka mwanzo na niliwahi kumwambia bana, mimi sihitaji katika haya mahusiano yenu, mimi sihitaji. Ila Chado mimi akwaga hanisikilizi. Kwa hiyo acha sasa hivi ateseke na ile game aliyokuwa analitengeneza yeye. Hicho si ndio nakitafuta. Wanasemaga vuna ulicho Yeah.
Panda. Mahusiano ya Jojo na mwanangu mzee wa misumari unaenjoy kuyaona?
Umenigusa moyoni baba, umenigusa moyoni. Yaani ukiniambia habari ya mahusiano ya misumari na Jojo, roho yangu inaniuma. Yaani roho yangu inaniuma. Hivi unajua mimi pale ni yaani katika watu wote. Hivi wewe mwenyewe unajua kabisa mimi ndo nilianza kumfahamu yule mchumba. Lakini dakika za mwisho nimeonekana mimi msindikizaji. Haya huyu mzee msumari kakurupuka kurupuka tu mara paka upo wa mchumba. Au sina mimi nifuge midevu, labda pengine watoto labda watu wazuri wanapendaga madevu. Mimi sielewi unajua alipenda nini pale. Yaani mpaka leo najiulizaga hilo swali, alipendaga nini pale? Kwa sababu yule bwana ukimwangalia tu alivyokaa kaa, alafu na ule mchumba, mtoto akishua, vipi hapo kuna nini? Samsung Zero gani iliyotembea pale ambacho mimi nilikosa yeye akakipata. Yaani bwana inaniuma hiyo roho.
Bwana, muda utoshi.
Tuyaje.
Zungumza na mashabiki zako basi, waambie chochote kile.
Mashabiki wa Mission Impossible, mashabiki wa Chado Master Film, tuzidi kusema tu kwamba msituchoke. Kila hivi leo tuko busy na kufanya kazi kwa niaba yenu. Hatulali. Kuna muda sometime moja si hatulali mjue. Yaani nyie mnalalamika ile kwamba mbona mission imechelewa kupanda, imechelewa kupanda. Sisi sasa hatulali. Tuna shoot ya mchana, usiku tunakesha tukiedit. Kwa hiyo naomba msituchoke, endeleeni kutusapoti. Kazi zitakuja nzuri na nzuri na nzuri. Asanteni sana.